Hapa tumeona viongozi wote wa eneo hili wakiwa wanashukuru serikali ya awamu ya sita na hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kazi ambayo ameifanya. Lakini mtakubaliana na mimi kwamba mmekiri kwamba mama huyu akiwa makamu wa rais alipita hapa kwenye ile pontoon. Ni kweli, ni kwa kweli ni unaweza kuona ujasiri kwamba kwa mtu wa kawaida akisema panda pontoon hiye, na kwa kiongozi wa aina yake anaweza kusema mimi, lakini alisema kama wananchi wanapita na hasa kina mama wenzangu wanapita, naye akasema nitapita. Lakini baada ya kupita nadhani naye alipima akasema kama maisha ndo haya ya kila siku, na kama taarifa zilivyosema kwamba watu wamepoteza sana maisha hapa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati huo alisema daraja litajengwa na daraja litakamilika. Mimi nilikuja daraja likiwa limejengwa tu, hizi nani za chini, hakuna daraja. Katika kipindi kifupi Mheshimiwa Rais ametoa matokeo, daraja limekamilika na sasa linapitika. Pongezi zote mlizotoa, shukrani zote mlizotoa, mimi nitazifikisha, na naamini kupitia vyombo hivi Mama Samia huko aliko anasikia, lakini nadhani anafarijika pia kuona jinsi alivyowaokoa wana Ruvuma, wana Njombe, hawa Wamanda ambao wako eneo na Watanzania wote ambao wanategemeana sana, jinsi alivyookoa maisha na hasa maisha ya hawa kina mama. Nadhani hata yeye atafarijika kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, na kwa maana hii zote hizi ni sala kumwombea kwamba mama huyu aendelee kuongeza na Mungu aendelee kumpa maisha ili aendelee kuifungua mikoa yetu hii ya kusini, Njombe na Ruvuma ambayo sasa ameiunganisha. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba katika mwaka huu wakati tunatangaza barabara ya Itoni Lusitu, pia tunatangaza barabara ya kutoka Amani Makoro kuja hapa Lituhi kwa kiwango cha lami. Tayari mama huyo alisha sign, alishatoa kibali, kwa hiyo iko kwenye hatua za manunuzi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ameamua kuifungua Mawengi kuja hapa Komang'ombe, lakini kuja huku Manda kwa maana ya Ludewa. Mpango wa serikali ni kuikamilisha barabara yote kwa kiwango cha lami, na kama nilivyosema tutakwenda kwa awamu. Mwezi wa 5 kandarasi atakuwepo site kati ya Itoni mpaka Lusitu kilomita hizo 50 kuhakikisha kwamba inajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini baada ya kujenga pia hili daraja, hiki kipande ambacho tumekipita ambacho zamani kilikuwa kinasimamiwa na TARURA, sasa hivi kiko TANROADS, na kwa sababu upande wa ng'ambo huku wa Ruvuma wanafanya usanifu kwa kiwango cha lami, usanifu huo unaendelea, utavuka kwenda kuunganisha ile barabara kwa ajili tu ya maandalizi hayo hayo kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo serikali imejipanga kuifungua Tanzania.